Kwenye paji la uso wako kunaandikwa Luka.
Ni mwanangu, ni mtoto wangu.
Eh? Ni mtoto wako.
Yuko la saba.
Yuko la saba.
Yuko la saba, aendi shule mtumishi.
Jamani, sema asante. Kila mtu sema asante Yesu. Umesema haendi shule.
Aendi shule, yuko la saba lakini haingii shuleni, wamefanya mtihani, hajafika darasani mtumishi, analala tu nyumbani usingizi.
Haya, mahali alipo leo Mungu anamtembelea.
Asante mtumishi.
Hilo fundo linalokataa shule leo Yesu aenda kuliondoa.
Amina.
Unanisikia vizuri? Na Danieli ni nani?
Nakusikia.
Umjui?
Mjui.
Umjui kabisa.
Ndio.
Pole sana. Sasa kuna mtu alipelekewa majina ya watoto wako. Watoto hawa wanne.
Watatu. Wanne.
Ndio. Umezaa watoto wanne?
Ndio, ndio.
Eh? Amepelekewa majina yako kwa ya watoto hawa wanne. Na huyu mtu anaitwa Danieli. Ni mganga wa kienyeji ambaye alipewa majina yako kwamba huwezi mjua saa hii. Alipewa majina yako watoto wako kwamba watoto wako hawatakaa waishi maisha ya kufanikiwa.
Ni kweli mtumishi, nahangaika.
Na ndio maana unateseka. Lakini pia huyu mtu alipewa jina la mwanaume wako kwamba maisha yenu yote yatakuwa ni ya mateso. Na hivi niko naongea na wewe, ninaona mara kwa mara unapambana, unafanya kazi, unatafuta kazi huko huku, lakini unahangaika na kazi mara kwa mara.
Ni kweli mtumishi, ni kweli.
Lakini kazi hizi sioni kama ni za viwandani, wala sioni kazi za kwenye mashirika, lakini kazi kama za kwa watu, kwenye nyumba za watu.
Ndio mtumishi, ndio mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Mama mtu mzima, lakini unafanya kazi za ndani.
Ni kweli. Kwa ajili ya watoto wangu mtumishi.
Jamani. Kisha mnasema tuhurumie wachawi kweli? Tuhurumie wachawi kweli? Kama mchawi tu kanaandika tu lazima ateseke. Nasema sema wapigwe. Sijasikia wapigwe. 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 Wachawi wanaotesa biashara, wanaoharibu watoto, wanaoleta mafundo, wanaoroga kazi, wanaokuzuia cheo, walioshika miguu yako, walioshika kibali, wapigwe. Wapigwe. Haleluya. Mama, tunapochoma mafundo leo watoto wako wanakombolewa.
Amina mtumishi.
Hawatateseka tena.
Amina.
Gaudensia ni nani?
Ni mamangu, nateseka kwa mama, nateseka kwa watoto.
Kuanzia leo sema nakataa mateso.
Nakataa mateso.
Mimi sitalia tena.
Sitalia tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Sasa mimi nataka nikusubirishe hii. Ufungulivu wako kunakuja. Kuna vitu amekuwekea kwenye mgongo.
Amina. Ni kweli mgongo unanisumbua sana.
Aha. Sasa wewe tuliza mwili pale, nikichoma kamba hapa kazi inaanza.
Amina.
Sawa?
Amina.
Sasa mama nisikilize. Mungu anataka kusaidia familia yako.
Ndiyo.
Na hivi niko naongea na wewe.
Ndiyo.
Shetani alikuwa amepanga mambo mabaya maishani mwako.
Ndiyo.
Lakini Mungu amekuleta ili atengue kila aina yote ya jambo baya ambao walikuwa wamekusudia maishani mwako.
Amina. Amina.
Na kuanzia leo kicheko kitaingia ndani yako.
Amina. Amina.
Maana wewe huwaga haufurahi.
Amina.
Uongo?
Ndio.
Haunaga furaha wewe.
Ndio.
Wachawi wameharibu kwenye familia yenu, mlizaliwa sita, lakini kuna mmoja ameshafariki tayari.
Ndio.
Hivi niko naongea, wachawi wako wanatengeneza hizi maroho, muanze kufa kila baada ya miaka miwili mtu anakufa. Kila baada ya miaka miwili mtu anakufa. Kila baada ya miaka miwili mtu anakufa. Sasa hivi niko naongea, Mungu amekuleta hapa ili atengue roho ya mauti kwenye familia.
Nashukuru.
Sawa?
Ndio.
Usiache maombi, maana wewe ukienda kanisani haurudi.
Narudi mtumishi.
Nasema mara nyingi ukienda maombezi haurudiki maombi ukasimama.
Ni kweli.
Unaviacha.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli nishakujaga hapa.
Ushawahi kujaga hapa zamani na ukatoroka.
Ndio. Ndio mtumishi.
Sasa vile umerudi leo ubakia moja kwa moja, acha kutoroka.
Sitoroki tena.
Ukitoroka tena utaona wazungu. Huyu alikuwa amempangia tarehe 27 mwezi wa 7 wamuue. Nataka tu cancel hiyo tarehe.
Lakini huyu ndo amenileta.
Eh?
Huyu ndo amenileta huku sijafika, ndio.
Huyu ndo amekuleta. Jamani, mwambie asante kwa kumleta hapa.
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Ndio.
Mnalia pamoja. Ila mikono yako. Kuanzia sasa na cancel hiyo tarehe 27 mwezi wa 7, huyu hatakufa. In Jesus name. Kila mtu sema pepo ya mauti toka, achia maisha yake.